Jopo lililoundwa kurejesha hadhi ya jiji hili linawataka wenyeji kuwa wana subira, huku likisema kwamba kazi inayohitajika kufanyika haiwezi kukamilika kwa siku 30 ambapo jopo hilo limekuwa kazini. Sasa jopo hilo ambalo linaongozwa na waziri wa utalii Najib Balala linasema kwamba licha ya changamoto nyingi zilizopo, mikakati ya kunadhifisha Nairobi inaendelea na kwamba matunda yanaweza kuonekana kufikia tarehe 12 ya mwezi Disemba mwaka huu. Huku haya yakijiri, utafiti wa kampuni ya Tifa unaonyesha kwamba utoaji huduma duni Nairobi unashuhudiwa ikilinganishwa na miji mingine.
Siku 31 tangu kubuniwa kwa jopo la kushughulikia kunadhifishwa kwa jiji la Nairobi, bado wenyeji wa jiji wanasubiri kuona mabadiliko jijini. Jopo lililoundwa likiwa tayari limeshakamilisha siku 30 za kwanza, linakiri kuwa kazi inayohitajika kufanywa si rahisi.
The biggest threat, if we put of this project, will be politicizing this project or waiting and blaming each other.
Mikwaruzano ilionekana majuzi kwenye hafla ya upanzi wa miti jijini na ambayo ilihudhuriwa na Rais. Sasa Sonko na waziri wa misitu Tobiko wakizika yaliyojiri kwenye kaburi la sahau. Lakini la muhimu kwa wananchi katika siku hizo 30 ni kazi kufanyika, ambapo jopo hilo linasema kuwa tayari mipango ya kuwapa makaazi wenyeji 52,000 katika miradi 59 iliyoratibiwa imekamilika.
Na tungeweza kuongeza hiyo namba kama wananchi wangeleta documents. Tunahitaji your letters of allotment, tunahitaji all your documentation ili tuweze kuwatengenezea hati miliki. Maanake huwezi kuendelea kama shamba ambayo umejenga nyumba yako hujamiliki wewe mwenyewe.
So deadlines are going to be met. We had deadlines for 30 days, we have deadline for 60 days, we have deadlines for 90 days.
Msongamano wa magari jijini ukizidi kuwa kero na wenyeji kupishana na mashimo barabarani, jopo hili linasisitiza mikakati ya kuleta mabasi 50 inaendelea.
The first batch of 30 buses have been ordered. They'll be here in about 6 weeks' time. Wakati tunaenda ile Madaraka, those buses will be here.
Sub-county admins, our ward admins, tutapata na NYS, military kwenda mashinani ku collect garbage.
All those who are polluting our rivers have been shut down. Others have been arrested, and that crackdown continues.
Ripoti hiyo inajiri wakati ambapo kura ya maoni ya hivi punde ambayo ilifanywa na kampuni ya utafiti ya Trends and Insights for Africa TIFA inaonyesha utendakazi duni wa gavana Sonko, ambapo akilinganishwa na utendakazi wa magavana wa miji ya Mombasa na Kisumu alipata alama ya D+. Wenyeji wa jiji la Nairobi wakilalamikia mirundo ya taka mitaani na katikati mwa jiji na barabara zilizoharibika kando na mazingira chafu. Watu 1500 walihojiwa ana kwa ana na kwa njia ya simu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.